I've been playing in the rain at Jabulani.
Machi 17 ya kila mwaka ni siku ambayo Watanzania wanaikumbuka, ambapo rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli alifariki dunia akiwa madarakani mwaka wa 2021. Siku hii kwa mwaka wa 2024 imekuja kivingine baada ya miongoni mwa waliokuwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakati huo, Jenerali mstaafu Venance Mabeyo aliibuka kutoka katika benchi la akiba na kuupiga mpira wa penalti, kuzungumzia kwa kirefu juu ya siku za mwisho mwisho za uhai wa mwanasiasa wetu huyu Rais John Pombe Magufuli. Kwa hakika yamezungumzwa mengi tangu alipofariki Rais John Magufuli. Hayo yanasemwa bali yanapishana urefu wa sentensi na vichwa vyake, lakini yote yanamlenga huyu huyu mwanasiasa ambaye mwili wake umelala kaburini, ukikumbukwa umahiri wake na uzalendo wake kwa Tanzania.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Siku ya leo MwAnA kWeTu hataki kujikita kabisa katika habari za siasa juu ya kifo hicho, lakini atazungumzia mtazamo wa kiimani, hasa hasa vitendo vya mwisho vya kiongozi huyu akiwa kitandani kuelekea umauti wake, ambavyo vinatoa taswira nyingine kabisa kwa mwanasiasa huyu.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Machi 19, 2024, MwAnA kWeTu alikuwa kijijini Chamwino Ikulu, nyumbani kwake, huku macho yake yakiona sehemu ya kazi moja kubwa aliyofanya Rais John Magufuli, ujenzi wa Ikulu ya Chamwino. Macho ya MwAnA kWeTu yaliona ukuta mweupe, miti ndani ya ikulu hiyo, majengo machache. Ndimi za MwAnA kWeTu zilivuka ukuta huu na kuona kwa mbali safu za milima miwili ambayo ilipewa rangi ya samawati iliyokoza, alafu wingu la rangi ya samawati isiyokoza juu yake. Akiwa hapo aliona katika vyombo vya habari maelezo ya mkuu wa majeshi ya Tanzania mstaafu wakati huo Jenerali Venance Mabeyo.
Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo. Akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo Baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, shaka asubuhi tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa mgonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Nikampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule, jaribu kumtreat pale, akasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Kwa kuwa vyombo tuko pale sisi watatu, mimi, IGP na DJS.
Hayo maelezo ya CDF mstaafu yalinadi kuwa yalikuwa hayajawahi kusemwa awali. Hilo ni sawa. Kwa wale tunazozifuatilia hotuba na mwenendo wa maisha ya Rais Magufuli, tunatambua tangu awali kifo kwake haikuwa lolote wala si chochote. Kwa maelezo ya CDF mstaafu ambaye na yeye ni Mkatoliki, yanaonyesha wazi kuwa bado Rais Magufuli kwa hatua za mwisho mwisho alihitaji huduma za kiroho kuwa karibu yake, maana anaombwa aitwe padri na anaombwa aitwe kardinali. MwAnA kWeTu hilo bado analitafakari mno, hilo la Rais Magufuli mgonjwa kuhitaji uwepo wa padri na wakati huo kuhitaji uwepo wa kardinali. Wakiwa hapo, kazi inayofanywa kwa hakika ni moja tu ya kiroho. Maudhui ya makala yanasimama kwa mahubiri Padre Leon Pereira wa ukoo Bosnia na Herzegovina kupitia Maria TV, ambayo MwAnA kWeTu aliyafuatilia mwanzoni mwa misa aliyoiongoza padri huyu, huku akisema maneno haya.
The saint, Dominic Savio, he was a boy, he died when he was young. He was playing football one day, soccer, for American viewers, and his teacher, St. John Bosco, said to him, "What would you do if you had 1 hour left to live?" And Dominic said, "I would carry on playing football."
Mtakatifu Dominic Savio aliyezaliwa mwaka 1842 na kufariki mwaka 1857 alikuwa kijana mdogo wakati anafariki. Siku moja alikuwa anacheza mpira wa miguu na wenzake. Mwalimu wake Mtakatifu Don Bosco akamwita akamuuliza, Dominiki, utafanya kitu gani kama ukibakiza saa moja ya kuishi hapa ulimwenguni? Huyu Mtakatifu Dominiki Savio akajibu, nitaendelea kucheza mpira wa miguu.
St. John Fisher, the Bishop of Rochester, was in prison, languishing in the Tower of London, because he refused to sell out the faith and agree to the king's adultery. All the other bishops had sold out, all the other bishops of England and Wales. He was the only one who refused, so he was languishing. And they woke him up one night and said, "Prepare yourself, you will die at sunrise." So he said to them, "What time is it?" And they said, 2 o'clock in the morning. And he said, "Leave me alone, I need to catch up on my sleep." And he went back to sleep.
Mtakatifu Yohana Fisher aliyefariki mwaka 1535 ambaye alikuwa askofu nchini Uingereza alikuwa ametupwa gerezani.
Aliteseka sana humo gerezani kwa kulinda imani yake, huku akipinga uzinzi wa mfalme, ambapo maaskofu wote wa Uingereza na wale wa Ares wa kanisa Katoliki wakati huo walikubaliana na hilo. Askofu Fisher alitupwa gerezani, na siku moja kabla ya kunyongwa, askari mmoja wa mfalme alifika gerezani. Walimfuata na kumweleza, jiandae kukicha, unakwenda kuuawa. Mtakatifu Yohana Fisher akawauliza hao jamaa, kwani hivi sasa ni saa ngapi? Askari walimjibu kuwa sasa ni usiku wa manane. Akasema, naombeni mniache niumalize usingizi wangu. Akarudi kulala. Padre Leon Pereira kupitia Maria TV aliendelea kuutoa ujumbe huo akisisitiza umakini wa waumini wake katika misa hiyo, na alimalizia ujumbe huo kwa kusema maneno haya:
Now notice the answer of the saints. Faced with their death, one says, I will carry on playing football. The other says, I will carry on sleeping. They do this because they are carefree. They are free of cares. What would our answer be? Maybe you might, I don't know, make a whole series of phone calls, make peace with certain people, avail yourselves of the sacraments, especially confession. Now, if we would do a whole slew of activity like this, it means that we are not prepared to die. If we're not prepared to die, it means we are not prepared to live.
naomba nitilie maanani haya majibu ya hao watakatifu wawili wakiwa jirani na kifo. Huyu mdogo anasema nitaendelea kucheza mpira wa miguu, na huyu mkubwa ambaye alikuwa askofu anajibu kuwa niacheni niumalize usingizi wangu. Wanajibu hivyo kwa kuwa swala la kifo si kitu mbele yao, haliwasumbui. Je, mimi na wewe tutakuwa na majibu gani kwa swali hilo wakati ukiwadia? Pengine unaweza ukawa unapiga simu nyingi kwa watu mbalimbali, pengine unajiandaa kwa sakramenti ya kitubio. Hakika kama utafanya hayo yote, maana yake haujajiandaa kwa ajili ya kifo. Kama hujajiandaa kufa, basi wewe haujajiandaa kuishi. Misa hiyo iliendelea na mahubiri hayo juu watakatifu Dominiki Savio na Yohana Fisher yanamtafakarisha mno mwana kwetu, akiyaunganisha pamoja na maelezo ya CDF Mabeo juu ya muda wa mwisho mwisho wa kifo cha Rais John Magufuli.
Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno.
Vita ya uchumi ni mbaya, na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamwona mama pale amevaa ya kitenge, hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu tangu ayasikie haya maelezo ya CDF mstaafu Mabeyo na haya mahubiri ya Padre Leon Pereira, bado anatafakari juu ya yeye mwenyewe atakuwa na majibu gani katika hali kama hiyo wakati ukifika. Hata wewe msikilizaji wangu, itazame hiyo tafakari. Swali ni je, Rais John Magufuli hakujiandaa kuishi? MwAnA kWeTu anaamini kuwa Rais John Magufuli alijiandaa kwa yote. MwAnA kWeTu upo? Kama hujajiandaa kufa, basi wewe haujajiandaa kuishi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Maisha.